Shalom everybody, shalom kila mmoja Tanzania nzima na pamoja na dunia nzima. Huyu hapa ni Dorcas Charles Makoba na hii ni Faith Victory Radio. Leo katika siku nyingine tena nzuri ambayo Mungu ameifanya kwetu, na ni siku nzuri kabisa, ni siku ambayo hatukuitegemea na haikuwahi kuwepo katika huu ulimwengu, lakini leo pia ni siku ya pekee sana sana. Lakini pia niko na Janet. Janet, hembu wasalimie watu wakusikie kwamba tuko wote hapa studio na tunaendesha hiki kipindi cha Midnight Worship.
Hii ni Midnight Worship na tuko pamoja. Mimi ni Janet Jimmy, tuko na Dorcas Makoba hapa.
Okay, leo tunazungumzia moyo wa shukurani, Janet.
Ya, moyo wa shukrani.
Unajua kuna yes, moyo wa shukurani. Kuna namna watu wanatakiwa wajue ama wanapaswa kujua kushukuru. Na kivyovyote vile Mungu wao anafanya jambo asiwe anafanya, liwe zuri liwe baya, unatakiwa kushukuru. Unisaidia hapo kufungua Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 16 na ule mstari wa 7.
Umesema Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Yes, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 7.
Hili ni neno la Mungu kabisa. Neno la Mungu, Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza sura ya ngapi umesema?
Sura ya 16 mstari wa 7.
Sura ya 16 mstari wa
7.
7. Neno la Mungu linasema, siku ile kitu cha kwanza Daudi alichofanya ni kumkabidhi Asafu na wenzake zaburi hii ya shukrani kwa Bwana.
You see? Kwa hiyo ina maana Mfalme Daudi alikuwa anawaagiza watu wake kutanguliza moyo wa shukrani mbele za Bwana. That is what they meaning, huh?
Labda turudi hapa tu, mtu mwingine anaweza asielewe shukrani. Shukrani, unajua ukiwa unasema shukrani, maana yake nini shukrani?
Yeah. Embu tuelezee.
Shukrani sio tu wakati wa mazuri ama wakati mema yanatokea. Shukrani hata wakati wa mabaya. Yaani moyo wa kushukuru ni moyo ambao una furaha. Unajua wazungu wanasema a grateful heart, I mean a grateful heart is a happy heart.
Wakati wote. Yeah.
Kwa hiyo ni moyo uliojaa shukrani ni moyo ambao umejaa furaha. Kwa hiyo haijalishi ni nini unapitia ama ni nini kinatokea kwenye maisha, unatakiwa tu uwe na moyo wa shukrani.
Yes, na pia kushukuru bado kuna baki kuwa ni jambo au ni wajibu la msingi kwa kila mtu na kwa kila Mkristo na mtu yeyote yule. Ni jambo la msingi sana kushukuru na mtu yeyote anayemtegemea Mungu lazima awe na moyo wa shukurani, kwa sababu kama Mwokozi amekuokoa na ni Mwokozi wa maisha yako, so unatakiwa kurudisha zile shukurani mbele za Bwana. Ni lazima ushukuru na uone huo umuhimu ili maisha yako yaweze kwenda, lazima kuwe kuna huo umuhimu wa kushukuru. Kwa mfano ukisoma tena katika hiyo Wakolosai 3 mstari wa 15 inasema kwamba na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo hiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kushukuru ndiko kuna utengeneza ule mvuto, yani unatengeneza ule mvuto wa kimungu kuliko vile tunavyoendelea sisi mbele zaidi, lakini tunakazana kuomba, tunakazana kufunga kila siku, lakini ile kushukuru kunatengeneza ile bond kati yetu sisi na Mungu. Ama wewe unaionaje hiyo kitu? Na
Yeah, shukrani inatengeneza bond, na si tu inatengeneza bond. Shukrani inaachilia Mungu kufanya zaidi. Na tunapoongelea shukrani, hatuongelei tu kwenye eneo letu la shukrani sisi na Mungu. Tunaiongelea shukrani hata kwenye maisha ya kawaida. Unajua uko nyumbani pale una watoto, let's say umenunua kitu umekileta nyumbani. Yule atakaye shukuru nafikiri anaweza kupata zaidi kuliko ambao hawajashukuru.
Yep. Na pia hiyo ni inaonyesha kabisa wazi kwamba hata watoto wadogo wanatakiwa kufundishwa kushukuru.
Yeah.
Hiyo ndo maana yake. Kwa sababu kama mtoto mdogo kabisa hasipojua kushukuru, ina maana yeye kila kitu atakiona kwake ni kawaida tu. Hata kama akipewa, anaweza akapewa kitu kidogo lakini asishukuru, kurudisha ile shukurani, hilo pia ni tatizo. Kwa sababu atakavyokuwa mkubwa zaidi atakosa lile neno la shukurani na atakuwa anaona ni jambo la kawaida.
Kabisa. Yeah, shukrani ni ya lazima. Shukrani ni kila sehemu, kila mahali. Unatakiwa tu uwe ni mtu wa shukrani, kwa sababu hata sisi ambao tunaongozwa na neno la Mungu, bado Biblia inatukazia tena hata kwenye ile neno la Wafilipi 4 nafikiri 4:6 ambayo inasema shukuruni kwa kila jambo.
Yeah. Yeah, shukurani kwa kila jambo.
Shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu yafaa sana kushukuru. Kila mtu anatakiwa awe na moyo wa shukrani.
Hilo neno ni gumu, Janet. Unajua, ukimwambia mtu amekutana na matatizo. Kuna mtu amepoteza mtoto. Na huyo ndio mtoto wake wa pekee.
Kabisa.
Yaani amezaa, ameishi naye, amekuwa, amemsomesha chuo. Kuna watu wamepitia hivyo vipindi, yani amezaa, amekuwa naye, amemsomesha chuo, katumia gharama nyingi sana, ametumia hela nyingi, amempa opportunity nyingi, mtoto amesafiri nchi za nje na mahali mbalimbali, amerudi, mara mtoto amekufa kwa ajali.
Mbaya sana.
Alafu unakuja kumwambia mtu wa namna hiyo, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Umeona neno lilivyokuwa gumu sana.
Gumu sana. Na ndio hapo unapompima Mungu kwamba ile Mungu sio akili zake, sio akili zetu.
Lakini
Ndio hapo inapokuja kuonekana kwamba Mungu Bwana is something else. Yaani imagine hayo maumivu, alafu unaambiwa ushukuru, shukuru kwa kila jambo.
Na kushukuru kunachangamsha moyo wa Mungu, ndio Biblia inavyosema. Ya, shukurani inachangamsha ule moyo wa Mungu. Kwa hiyo ina maana wewe msikilizaji unayepitia mambo mengi magumu, yawezekana uko hapo nyumbani umekaa unatafakari namna jinsi umepoteza kila kitu, ama huelewi uanzie wapi, na vitu vinaenda mbalimbali vinakusonga. Yaani unaona kila kitu hakieleweki, watu wamekukataa, umekataliwa, alafu unakutana na hili neno la kwambia mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba unatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo hapo ulipo. Nyumbani uko wapi, mwambie tu Mungu asante. Mwambie Mungu ninakurudishia asante yangu. Asante yangu ni hii tu, ni kukwambia Mungu asante sana kwa kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe kimefanyika, hakijafanyika, kiwe bado ninakisubiri ama ninakitarajia lakini sioni, kwa sababu Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Na mambo yataonekana. Yes.
Kwa hiyo ukiwa hapo nyumbani mrudishie Mungu shukurani. Kushukuru ndiko kunako mpa Mungu, kunakotupa sisi nguvu ya kuendelea. Na ukisoma Yeremia 30 mstari wa 19, Janet, unaweza ukatusomea hiyo Yeremia 30 mstari wa 19.
Yeremia 30 mstari wa 19.
Yeah. Neno la Mungu linasema hapo.
Najaribu kuangalia hapa. Yeremia 30 mstari wa 19, neno la Mungu linasema nyimbo za kushukuru zitatoka kwao na sauti ya furaha nitaiongeza idadi yao, wala hawatapungua, nitawapa heshima.
Mstari wa 19. Okay. Kwa hiyo ina maana kushukuru ni kama mtaji.
Ya, kunatoa heshima na hautadharauliwa kumbe.
Yep. Kushukuru ni kama mtaji na kushukuru kuna kupandisha viwango vya juu.
Ya.
Yaani kwa hiyo ina maana ni tunarudi pale pale, ni lazima ushukuru.
Ni lazima kushukuru.
Kushukuru ni kama mtaji na kuna kupeleka level mbali na inakusaidia hata kujibiwa haraka kwenye maombi yako, kwa sababu unaweza uka una vitu vingi vya kuomba, lakini mbele za Mungu ukienda kwa shukurani unashangaa tu majibu yako yanajibiwa haraka, kwa sababu moyo wako umeanguka kwa shukurani na umeamua kumwambia Mungu, mimi ninakushukuru.
Kabisa.
Mungu, mimi ninakushukuru. Mungu, mimi ninakushukuru. Ile tu inafaa sana, inafaa sana sana wewe ukajibiwa majibu yote.
Hiyo inanikumbusha reference kwenye wakati ule Yesu alipokuwa kwenye mkutano pale. Mkutano wa maelfu wamekutanika pale.
Yep.
Alafu wanafunzi wanakuja mbele za Yesu wanamwambia tutawapa nini watu hawa? Alafu Yesu anawaambia mna nini? Anasema tuna mikate mitano.
Mitano na samaki wawili tu.
Akachukua mikate ile mitano na wale samaki wawili. Alafu akashukuru tu. Maelfu walikula mpaka wakasaza. You see? Unaona nguvu ya shukrani.
Yeah.
Hiyo ndio nguvu ya shukurani.
Kabisa.
So tunatakiwa kumshukuru Mungu katika kila hali, na iwe ni yani katika kila hali tu, na yani kwenye hali nikimaanisha kwenye majonzi, nikimaanisha kwenye kucheka, nikimaanisha kwenye kuonewa, nikimaanisha kwenye kupigwa, nikimaanisha kwenye kupandishwa cheo, nikimaanisha kwenye kushushwa cheo, nikimaanisha kwenye kufanikiwa, nikimaanisha kwenye kupata mtoto, nikimaanisha kwenye kukosa mtoto, ni kila kitu.
Kila kitu.
You have to be great.
Thankful and grateful.
Yeah.
Na watu wengine huwa hatujui, ni kama hatufahamu kanuni kwamba shukrani huwa inafanya nini. Wakati mwingine hata wadada, kwa mfano umevaa nguo yako nzuri, hata wakaka umevaa nguo yako nzuri, umetokelezea smart, just stand on that mirror and say, Holy Spirit, oh, I thank you, ninakushukuru kwa huu muonekano wa leo.
Yeah. Yeah.
Inafanya una glow.
Una glow na pia hata inaponya ile inaitwa mental health, eh? Mental health, kwa sababu kuna mtu mwingine ni vile tu anashindwa kuwa na moyo wa shukrani, kila kitu kwake anakiona ni tatizo. Hawezi tu kushukuru hata kwa vile tu alivyo, yani vile alivyo, vile anavyovaa, vile anavyocheka, na watu wanamtazama na wanamuona vile wanavyotaka kumuona, lakini yeye anajidharau.
Okay.
Yani huko ni kudharau.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa kushukuru Mungu ili pia uponye hata nafsi yako ndani, na kuna ile namna akili yako, afya ya akili inakuwa inakaa vizuri.
Dorcas, umeenda deep sana. Umeenda deep sana, lakini kwa kujumuisha tu, kwa majumuisho na kufanya kama tuna conclude, ni kwamba moyo wa shukrani, moyo uliojaa shukrani ni moyo ambao umeridhika.
Yeah.
Ni moyo ambao una, yani kama sikosei na bila kukosea, ni kwamba ni moyo ambao unaufahamu, unaelewa yale matendo ambayo pengine unafanyiwa na watu wenzio au pengine Mungu amefanya kwa ajili yako. So when you're thankful, you allow yourself to see other things. Unajiruhusu kuona mambo mengine ambayo yatatokea kwenye maisha.
Yep.
Unaziruhusu fursa pia kuja mbele yako. So be grateful. Uwe tu na moyo wa shukrani na moyo ambao utaruhusu macho yako kuona fursa zingine, sio kwa Mungu tu, bali hata kwa watoto ulionao, hata kwa watu ambao wamekuzunguka na wanafanya mambo kwa ajili yako.
Yeah. So kushukuru kunapaswa kuwa kama lile vazi la thamani ndani yako. Yani uvae ule uhusika, yani kwamba umenunua nguo yako ya gharama 300,000, yani ufanye kama sasa ndio umevaa nguo ya 300,000, ndio uvae huo moyo wa shukrani wa thamani.
Kabisa.
Yani liwe kama vazi lako ndani ili kuweza kukamilisha yale mambo yaliyo katika moyo wako. Na kumshukuru Mungu ni kama kumpatia Mungu cheo au kumpatia Mungu nafasi. Sauti yako ya kushukuru ni kama kinanda mbele za Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kumshukuru Mungu either jambo linakuumiza ama alikuumizi. Unachotakiwa ni kumshukuru Mungu. So muda huu tutaenda kusikiliza nyimbo za kumwabudu Mungu. Na ukiwa unatafakari hapo ulipo nyumbani, ama uko kwenye gari yako, ama uko sehemu yote ile, umekaa umetulia sehemu, ni usiku sasa hivi, mwingine uko barabarani, mwingine bado unafanya zako ripoti za ofisini, mwingine uko na familia unatusikiliza ama unatutazama. Tunaomba tuabudu Mungu pamoja katika hizi nyimbo. Huu msimu ni wa kumshukuru tu Mungu. Mwambie tu Mungu asante for everything you done for me. Ninakushukuru kwa kila kitu ulichokifanya, ninakushukuru. Jana nimeumia, lakini ninakushukuru. Leo imewezekana, ninakushukuru. Jana nimekula, ninakushukuru. Leo sijapata, ninakushukuru. Uko na Dorcas Charles Makoba pamoja na Thank you.
Janet Jimmy.